Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Bwana Diamond ni kwamba ameachia ngoma mpya recently, yani hivi karibuni tu Diamond bwana ameachia ngoma mpya, na ngoma hiyo bwana ni kwamba imeingia katika mjadala mzito. Mambo yamekuwa ni chembele, mambo yamekuwa ni problems, matatizo matupu kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekiimba katika ngoma yake hiyo mpya. Ni kwamba humu ndani ngoma inaitwa Chitaki. Hilo ndo jina la huo wimbo wa Diamond Platnumz. Ni kwamba kwanza kabisa hiyo title na pamoja na chorus kidogo imewaacha watu hoi, lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba ngoma hiyo ina controversy nyingine ambazo tutazizungumzia katika video inayofuata. Lakini Diamond Platnumz bwana ametangaza ujio wa ngoma yake mpya kabisa ambayo ameipa jina hilo la Chitaki, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi kwamba kwa nini ameita jina kama hilo, lakini habari ndo hivyo jinsi ilivyo. Jamaa ameachia ngoma hiyo mpya na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sasa kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, kuna hii cover photo ya wimbo huo wa Chitaki ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kama vile anadondoka kutoka juu kwenye anga akiwa amevaa suti na title ndo hiyo Chitaki. Ni kama vile ni ngoma fulani hivi ambayo ameamua tu aiachie on the spot, wala hajahangaika sana kufanya vitu vingi, lakini amekuwa tu akipiga promotion katika swala zima la dance challenge na vitu vingine kama hivyo. Sasa page tofauti tofauti hapa zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba star wa muziki Diamond Platnumz ameachia rasmi wimbo wake wa Chitaki ambao umeandaliwa na producer Estokizi na mixing ikiwa imefanywa na Liza. Sasa watu bwana wamekuja kwenye comment kwanza kuzungumzia hiyo issue ya wimbo huo wa Chitaki. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana nyimbo yenyewe ni mbaya. Kuna mtu mwingine amesema bwana hii nyimbo ni mbovu. Huyu jamaa ameishiwa, we Chitaki pita huku. Bwana kuna mtu mwingine anasema kwamba hii nyimbo ni mbaya kiukweli. Kuna jamaa mwingine anasema hapa hamna kitu. Kuna mtu mwingine anasema bwana na hiyo nyimbo itabuma tu, hamna jipya tena. Jamaa ameishiwa na Khadija Kopa amenaswa na Khadija Kopa kilingeni. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Young Mofans TZ anasema kwamba bwana mkubwa kaona aige na yeye pia style. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli huu ni ujinga mtupu, tuko busy na pita huku ya Dulla Makabila ambayo ni ngoma kali kuliko hii ya Diamond aliotoa. Huyo anaitwa New Pendo amesema hivyo. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba kiukweli huu wimbo ni mbovu, bora hata wa Dulla Makabila, pita huku ni bonge moja la ngoma. Okay, kuna jamaa mwingine amesema yani huyu jamaa hamna kitu, sasa ndio katuongelesha kitoto Chitaki. Chitaki ni nini? Ubunifu hamna, hebu apite kule. Okay, kuna mtu mwingine amesema da, nyimbo nyingine bwana, huyu anaitwa Untouchable OG underscore. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba ngoma kali, huyu anaitwa Msonjo 34. Kuna jamaa amesema da, bwana mshikaji sema hii kama vile amekopi somewhere. Kuna jamaa amesema eti Chitaki. Mfungeni kamba huyo jamaa anaanza kuwa chizi, mtampoteza. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba huyu Diamond bora akalime mpunga, hakuna chochote alichokifanya. So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz huko mitandaoni baada ya kuachia ngoma hiyo ambayo mwenyewe ameiita Chitaki. Ngoma inaitwa Chitaki. Ngoma ya Diamond mpya inaitwa Chitaki. Inachekesha by the way. Sasa Ostaz Juma na Musoma ni moja kati ya watu ambao wapo katika mitandao ya kijamii wakiwa sana sana kazi yao ni kukosoa, hususan kukosoa WCB pale, akiwemo Diamond pamoja na baadhi ya wasanii wake pale WCB. Sasa Ostaz Juma na Musoma bwana, this time around amevalia njuga swala hilo la release ya huo wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao mwenyewe Diamond ameuita Chitaki. Sasa kwa mujibu wa Ustaz Juma na Musoma bwana, amemkandia kweli kweli Diamond na amemsifia sana Harmonize. Amelinganisha wawili hawa katika utendaji wao wa kazi na jinsi ambavyo wanavyoachia kazi zao. Ni kwamba amedai kwamba kwa mujibu wa Diamond Platnumz bwana, ngoma zake zote ni mbovu, hususan ngoma hii mpya ya Chitaki ni ngoma ambayo kiukweli ni ngoma fulani hivi kichekesho. Lakini kwa upande wa Harmonize amemsifia na kusema kwamba Harmonize yeye anaachia kazi kali na wala hajawahi kuimba vitu vya ajabu ajabu kama hivi Chitaki na vitu vingine kama hivyo. Chitaki ndio nini? Sasa Ustaz Juma na Musoma bwana, yeye amekomalia kweli kweli hiyo mada ya Chitaki, yani issue ya Diamond kuimba wimbo na kuipa jina Chitaki, na kwenye chorus akawa anarudia rudia neno hilo Chitaki Chitaki na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Ustaz Juma na Musoma bwana amemkandia kweli kweli. Nadhani unakumbuka ile Sitaki ambayo ilikuwa ni ngoma ya Diamond ambayo ameshirikiana na Tiffah ambaye ni mwanae. Sasa imekuja Chitaki mpya kabisa hiyo kutoka kwake Diamond Platnumz. Sasa hebu sikiliza hapa Ustaz Juma akiwa anakandia ngoma hiyo ya Diamond hapa. Hebu msikilize mwenyewe Ustaz Juma alichokuwa anasema.
Haya bwana, wewe endelea na chitaki chitaki. Harmonize anaandika nyimbo za maana, Harmonize anaandika mashairi ya maana, anaimba sana, anaimba sana. Wewe sasa hivi umebaki chitaki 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 chitaki. Endelea na chitaki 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 yako, halafu Harmonize aimba. Yaani wewe sasa hivi unaimba chitaki chitaki, halafu mwenzio anaimba kurukutu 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 kurukutu, alafu wewe chitaki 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 kurukutu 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 kurukutu. Ndio nyimbo gani hizo? Yaani mwanamke na mwanaume mmekutana, chitaki chitaki kurukutu kurukutu. Acha Harmonize awaonyeshe sasa muziki unavyofanyika hapa. Harmonize ni mwanamuziki, Harmonize anajua kuimba, Harmonize anajua kuandika mashairi. Endelea chitaki chitaki. Chitaki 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 chitaki. Endelea na chitaki.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Ustaz Juma na Musoma amekisema, na hapo nadhani umemsikia akiwa amehusisha na ngoma ya Zuchu ile rakata rakata kurukuturukutu na vitu vingine kama hivyo. Na katika caption hapa pia akaandika the same thing, ameandika kwamba bwana, huku chitaki chitaki, huku rakata rakata, chitaki chitaki ndio nyimbo za ufotokopini kwa sasa. Ameandika hivyo Ustaz Juma na Musoma, ambapo watu ni wengi kweli kweli wamejitokeza kuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli uchawa ni mbaya sana kwa wanaume. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana, anayepambana naye sio saizi yako, unajichosha tu we mzee, we mzee sio level ya Diamond, anakuumiza kichwa sana, pole nyau wewe. Kuna mtu mwingine anasema da, stop, stop embarrassing yourself man. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, wewe fanya kazi, achana na umbea. Kuna mtu mwingine anasema da, bwana, mara kitorondo. Kuna mtu anasema bwana, hebu kapige mswaki kwanza, hayo meno yako ni machafu, babu mzima chawa. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli huyu mzee maarifa yake yameingiwa zohari. Kuna mtu anasema bwana, hiyo chitaki yenyewe kamuibia Hanstone. Kuna mtu anasema bwana, kiukweli nimecheka sana, huyu mzee amenichekesha mno, huyu anaitwa Loveness Shorby. Kuna mtu mwingine anasema yule mchawi tu hakuna anachoweza, huyu anaitwa Fabi Story 72. Kwa jamaa mwingine anasema kiukweli maisha ni magumu sana, leo hii Ustaz Juma amefikia level hii kweli, hata machizi nao pia wanazeeka. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli nimecheka sana leo, umeongezea hapo na kwikwi. Bwana, kuna mtu mwingine anasema kiukweli unahitaji kufuatilia mawasiliano. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, wewe inakuhusu nini? Pita hivi we mzee. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma hapo na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.